Shalom, shalom ndugu mpendwa katika Kristo. Ninakukaribisha tena mbele za meza hii ili kwamba tuchangie neno hili la Injili ya Kristo, na tutasoma katika kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 4 hadi 7. Tusome kwa jina la Yesu Kristo. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao, yani kwa Kiswahili kingine wakawaita washirika wao, watu ambao walikuwa karibu nao, waliokuwa katika chombo cha pili, waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa katika Kristo, ni siku ya baraka leo ambayo tutakuwa tunaongelea neno hili, mada ya leo ambayo inasema kwa neno la Mungu. Tunatoka kusoma katika kitabu cha Luka sura ya 5 na mstari wa 4 hadi 7 ambako Biblia kunatuambia habari ya Petro ambaye Yesu alimwambia badala ya Petro kufanya usiku mzima pamoja na wenzake, kuroa usiku mzima hadi asubuhi wakakosa samaki. Na Yesu ambaye alikuwa hapo asubuhi akawaambia ya kwamba mkamate hii wavu nyavu na mwende mkaitupe kwenye vilindi, kwa French wanaita kwa profondeur, sehemu ambapo kuna maji mengi. Na Petro akamwambia, ndiyo Bwana, tulifanya usiku mzima, tuko na roa usiku mzima, tuliroa hadi hizi asubuhi, tumekosa samaki, tumekosa samaki na tumechoka, lakini kwa neno lako. Sikia vizuri, lakini kwa neno lako, kwa neno la Yesu Kristo nitalifanya. Biblia inasema ya kwamba Petro akaenda kutupa nyavu, na alipoenda kuitupa ile nyavu, aseme wakapata samaki kibao. Walipata samaki nyingi sana tena sana. Tena wakaita hata watu wengine waje kuwasaidia. Kwa nini? Kwa nini alifanya lile ambalo Yesu alisema? Nilitaka tu nikuambie neno moja. Yesu akiongea juu ya maisha ya mtu, Yesu akiongea juu ya kitu fulani kwa maisha yako, ni lazima kitafanyika. Yesu ni tofauti na watu. Yesu ni tofauti na kila kitu kwa ulimwengu. Kwa hiyo hali yake ya kufanya vitu ni tofauti na watu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaweza kuwa unavipitia. Kuna vitu ambavyo unaweza kuwa vinakuumiza miaka nyingi sana. Kuna vitu ambavyo watu wanaweza wakafikiria ya kwamba hivi haviwezi wezekana, lakini bado Yesu akiongea vitawezekana, na hivi ni lazima vitawezekana. Kwa hiyo Yesu hali yake ya kufanya haijatembea kwa ile tunaita kwa French kwa maprincipe, haijatembea kwa hali ya mwelekeo fulani ambao watu wanazoea. Kwa hiyo Yesu ni tofauti kabisa na watu. Narudilia kusema hili. Kwa hiyo ile sehemu ambako wao walipita usiku mzima na asubuhi wako natafuta samaki, ndo hiyo hiyo sehemu pia maji hawakuibadilisha. Yesu alisema tu muende muitupe kwa profondeur, sehemu ambako kunakuwa maji mengi. Na mara nyingi wavuvi wanaendaka vua sehemu kama hiyo tu. Na hiyo hiyo sehemu ndo Yesu aliwaambia uende watupe ile nyavu, ile filet kwa French. Wakaenda itupa, lakini wakapata chakula na wakapata samaki. Na hiyo samaki Biblia inasema ya kwamba walijaza chombo ya kwanza, pia wakajaza na ya pili. Kwa hiyo Mungu akisema ya kwamba utabarikiwa, Mungu akisema ya kwamba utainuliwa, Mungu akisema ya kwamba utatoka ngazi utapanda ngazi, hapana mtu ambaye atapinga. Kwa hiyo Mungu ndo mtu ambaye hajakuwa bado na wapinzani, Ni tofauti na nchi fulani inapinga nyingine, ni tofauti ya mtu fulani anapinga mwingine. Kwa hiyo Mungu ni Mungu ambaye anajua ya jana, anajua ya leo, anajua ya kesho. Kwa hiyo sehemu ambako kuna giza, yeye Mungu analeta mwangaza. Mahali ambako kuna ukosefu, yeye Mungu analeta vitu. Na ndo maana alimwelekeza Petro, nenda utupe pale wavu. Yesu alijua ya kwamba pale kuna samaki, na hiyo samaki haikukuwa tu ya Petro, hata majirani walikuwa pembeni pia walikuwa wanabarikiwa. Kwa hiyo mimi ninachojua ni kwamba mkono wa Mungu bado haujakuwa mfupi, na ni lazima utafanya kitu juu ya maisha yako, na pia haitakufalia tu wewe, pia utakuwa mkiwango cha kuwasaidia na wengine. Kwa hiyo wewe ni mlango pia wa kusaidia hata wengine. Ikiwa tu Yesu anaongea ndio, utabarikiwa na utabarikiwa. Ikiwa tu Yesu anasema ya kwamba huu ni muda wako, na hakuna ambaye ataupinga. Kwa hiyo hakuna cha uchawi, hakuna cha ulozi. Wakati Yesu akiongea, jameni mpendwa, Yesu akiongea, wala hakuna lile ambalo litatokea la kusikitisha. Haleluya. Walisumbuka usiku mzima. Lakini ingawaje walisumbuka usiku mzima, lakini kwa dakika chache kulitokea muujiza. Kwa nini? Neno la Kristo lilikuwa linatoka kinywani mwake. Kwa hiyo Mungu akiongea tu, Yesu Kristo akiongea, ni lazima vitu vitabadilika. Ni lazima mazingira itabadilika. Hata kama kuna aibu ambayo mtu anaipitia siku nyingi, miaka nyingi, lakini nitaka tu nikuhakikishie, Yesu akiongea, akijisi kuongea tu kwa situation, kwa vitu ambavyo mtu anapitia, mtu ambao umenifuata. Kwa hiyo Yesu akiongea ni lazima mambo yako yatabadilika. Kwa hiyo ni lazima mambo yatabadilika. Hata kama inawezekana kuna vitu fulani watu waligusa juu ya maisha yako. Kuna wachawi ambao walikusanyika juu ya maisha yako. Kuna watu ambao walikaa, wakaongea, wakakufunga, wakakuroga, wakafanya vitu juu ya kukuangamiza. Lakini nitaka tu nikuhakikishie, kama tu Yesu anaongea, hapana, na wao hawataongea ndio. Na ndio maana huyu Yesu alipotoka akaenda kwa nyumba ya huyu Yairo ambaye mtoto wake alikuwa amefariki, mtoto wa miaka 12. Biblia inasema ya kwamba aliwakuta wako na lia, jamii nzima iko na lia. Yesu akawaambia msilie, huyu analala. Wao wakacheka. Kwa hiyo wao hawakujua ya kwamba bado Yesu akiongea, yani atafanya. Kwa hiyo Yesu alisema hajafariki, analala. Yesu alijua ya kwamba huyu bado analala kwa kuwa bado nitamfufua. Kwa hiyo Yesu anavyokuona wewe, akuoni kama mtu ambaye anafariki, akuoni kama mtu ambaye anapotea, akuoni kama mtu ambaye bado hawezi pia kupata uzima. Yesu amekuona kama mtu ambaye umelala na bado kuna uwezekano ya wewe usimame na utembee. Na ndio maana watu wanakucheka kwa kuwa hawajagundua ya kwamba bado Mungu ambaye umemwamini ana nguvu na uwezo wa kukupea nguvu, ya kukupea uzima, ya kufanya vitu juu ya maisha yako. Huyu Mungu akiongea ni lazima vitu vitatimilika. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa neno lako, kwa neno lako nitafanya, kwa neno lako nitafanya. Sina pesa, lakini naamini bado nina ahadi ya Mungu, nitapata maisha. Sina wa kunisaidia, naamini, lakini nina ahadi ya Mungu. Bwana amesema vitu juu ya maisha yangu, ni lazima vitavaa mwili. Kwa hiyo nilitaka nikuumbie kitu kipya kwa akili yako, kwa mind yako, kwa fikra zako, kuelewa ya kwamba kuna vitu kweli haviendi vizuri, lakini kumbuka kwamba kuna Mungu ambaye ameahidi, amesema ya kwamba ni mibaraka zake ndizo zimetajirisha. Na mimi ninaamini ya kwamba wewe ni mtoto wa Ibrahim, uko na ahadi ya kuinuliwa. Huyu Yesu ameshaongea, Mungu ameshaongea juu ya maisha yako, na ni lazima itavaa mwili. Watu watake wasitake, itavaa mwili. Naamini mimi ya kwamba Mungu wa mbinguni atakubariki, atakukumbuka, atakushangaza, atafanya vitu vikubwa, maana akiongea anaongea na hajapingwa na yeyote yule. Kuna Mungu, bado kuna Mungu ambaye anaweza, ambaye ana neno la mwisho kwa ajili ya maisha yako. Sasa kuna meseji ya mwisho ambayo ningelikuachia uendelee kuitafakari, ni kuamini ya kwamba wewe ni kutafuta maneno toka kwa Mungu. Usiangalie maneno ambayo watu wanaongea, lakini Ufikirie Mungu bado anaongea nini. Wananiita mimi mchawi, Mungu anaongea nini kwa ajili ya maisha yako? Wanakuita wewe mlozi, Mungu anaongea nini kwa ajili ya maisha yako? Wanakuita masikini, bado Mungu anaongea nini kwa ajili ya maisha yako? Kwa hiyo taka sana Mungu aongee kwa maisha yako. Usitake watu waongee ongee, maana kuna watu wanaweza wakaongea hata maneno mazuri ambayo inajaa unafiki. Lakini Mungu akiongea neno, hajaongea neno kwa upuuzi, hajaongea neno kwa unafiki. Kwa hiyo anaongea maneno ambayo ameandaa na atayafanya, maana ni Mungu asiyebadilika. Ni Mungu yule yule ambaye aliyo jana, leo hadi milele ataendelea kuwa Mungu. Kwa hiyo taka sana Mungu aongee juu ya maisha yako, maana akiongea juu ya maisha yako ni lazima historia itabadilika. Niko nakuambia ya kwamba Mungu akiongea juu ya maisha yako ni lazima historia itabadilika. Huyu Petro, Mungu aliongea, Yesu aliongea, na uvivu, mchoko, mateso ya usiku mzima hadi asubuhi alisahau na akakuwa baraka kwa wengine. Kwa hiyo take Mungu aongee juu ya maisha yako. Niko nakutabiria katika muda huu ya kwamba Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliyetuita kwa kazi, Mungu ambaye ametuahidia, ni lazima wewe mahali ulipo atafanya kitu, ataongea kitu, na vitu ambavyo ulipitia miaka badala ya miaka, mateso ulipitia miaka badala ya miaka, itabadilika. Wewe uamini tu ya kwamba bado Mungu hajaongea, ndio maana niko hivi, lakini bado nina ahadi ya Mungu ni kwamba atanitendea mema. Amini hili ya kwamba bado tuna Mungu, una Mungu ambaye anaandaa kuyafanya mema kwako na atayafanya, na hii hatamuuliza mtu yeyote, maana ni Mungu mwema juu ya maisha yako. Wacha nikuombee kabla ya kumaliza. Asante sana. Ukuwa umejiandaa na moyo wako uweke tayari na uamini ya kwamba Mungu atatenda mema. Baba Mungu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tumeshukuru kwa ajili ya mpendwa huyu ambaye umemfanya kuwa baraka. Tunakusihi ewe Yesu Kristo uendelee kumtendea mema. Ewe Bwana, kuna mambo mengi watu wanaongea kwa ajili ya maisha yake. Kuna vitu vingi watu wanaongea kwa ajili ya maisha yake. Kuna mipango nyingi ambazo watu wamezipanga juu ya maisha yake. Lakini najua ya kwamba mpango ambao hauwezi kuwa detourne, mpango ambao hauwezi ukaribiwa, ni mpango kutoka kwako, maana we ni Mungu mwaminifu. Wala hakuna yule ambaye ataliharibu lile ambalo umetengeneza, hakuna yule atalaani lile ambalo umelibariki. Acha utimize na kwa kumtendea makubwa na ishara mahali alipo, ewe Yesu, neema yako itembee na kumkuta, ili kwamba apanguzwe machozi. Ongea Bwana, sema neno moja ili kwamba historia ya maisha yake ibadilike kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ubarikiwe mpendwa, ni wenu Pastor Medard Mukata. Usisahau kusubscribe na kushare pamoja na wengine message hii, kujiabone na kupartager message hii. Utabarikiwa na Kristo. Amen.